Katika kuhakikisha taifa linafikia matakwa ya viwango katika bidhaa mbalimbali, Shirika la Viwango nchini TBS limekutana na wadau mbalimbali na kujadiliana namna ya kuweza kufikia matakwa hayo ili kukabiliana na bidhaa duni na zenye viwango hafifu. Mwandishi wa Mwananchi Digital Haika Kimaro anaeleza.
Akifungua majadiliano hayo, mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego amesema taifa linakabiliwa na tatizo la uwepo wa bidhaa duni na zenye viwango hafifu, hali ambayo inaweza kuathiri ukuaji wa uchumi, na kusema kuna umuhimu wa wadau wa masuala ya viwango kufanya kazi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ili kudhibiti uzalishaji na uwepo wa bidhaa duni.
Kutushirikisha sisi wadau kwa maana ya umma, wameona katika mambo yao yote, mwisho wa siku wanataka wakatoe elimu kwa umma, na umma ukielewa vizuri ndio mdhibiti namba moja wa viwango. Lakini katika mapinduzi haya yanayoendelea duniani kote, sisi ni mashuhuda na wengine ni waathirika wa kupata bidhaa ambazo ziko chini ya kiwango. Yapo madhara ambayo watu duniani wameyapata ya afya, lakini kiuchumi kuna madhara makubwa. Kama unanunua bidhaa leo unategemea ikadumu kwa mwaka mmoja, inaharibika ndani ya mwezi mmoja, itakuwa imekurudisha nyuma sana kimaendeleo. Kwa hiyo niseme jambo hili ni jema, ni jema sana kwetu sisi sote. Tunafarijika sana kuona kwamba mmelivalia njuga kutaka kulitekeleza, na tuwaahidi sisi tutatoa ushirikiano wa moja kwa moja.
Naye kaimu mkurugenzi wa TBS nchini Dr. Egidi Mubofu amesema ni wajibu wa kila mmoja kusimamia viwango ili kutekeleza mpango huo kwa pamoja ili kuwa na ufanisi, kwani Tanzania inatarajiwa kuwa ya viwanda.
Tumekuja kama kanda na Mtwara kuna umuhimu wake kwa sababu kuna ukuaji wa viwanda ambao utakuja kwa kasi, lakini pia kuna bandari hapa, kwa maana hizo ndio sehemu ambazo vitu vinaweza vikaingia, na sisi kama sehemu ya kutekeleza sheria iliyounda shirika ni kuhakikisha kwamba afya ya mlaji wa kitu anachokipata, mlaji kwa maana ya kwamba kitu cha kula au kitu cha kutumia, kiwe katika kiwango kinachokubalika kitaifa na kimataifa. Lakini sasa ili tuhakikishe hilo linafanyika, ni lazima tuwe kwenye sehemu ambazo vitu hivyo vinaweza vikaingia na kuingia kwenye nchi yetu, na ndio maana tuko hapa.
Naye meneja wa SIDO mkoa wa Mtwara Joel Chidabwa amesema majadiliano haya yatawasaidia wadau kuangalia na kuweza kuhakikisha wajasiriamali wadogo wadogo wanakuwa na bidhaa zenye viwango vinavyotakiwa kitaifa na kimataifa.
Sasa kwa upande wetu shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO, jukumu letu kubwa sisi kwa kawaida ni kuwasaidia wajasiriamali waweze kufanya vizuri katika biashara zao, na tunatoa mafunzo ya aina mbalimbali ikiwepo ni pamoja na mafunzo ya kuhakikisha kwamba wanazalisha bidhaa na kutoa huduma zilizo bora.
Kutoka Mtwara, Haika Kimaro, Mwananchi Digital.